Na mimi tukitoka kwenye kazi hii, tukitoka hapo ni rafiki, ni mshikaji. Tunafanya kazi, tunashirikiana, tutacheza, tutafurahi, tutafanya nini, tutataniana, tutafanya. Mimi na sipendi sana vitu kwa serious sana, sipendi sana. Napenda vitu vinaenda kwa furaha. Unajua we live once, eh? Tunaishi mara moja. Kwa hiyo ukikaa wewe muda wote umekunja sura, sijui na nini hivi na hivi, wewe ni bosi sijui na nini, doesn't work. Kwa hiyo tulitengeneza familia na washukuru sana wafanyakazi wa idara ya habari. You guys are very good. Nitawamisi sana, lakini bahati nzuri ni kwamba wote tuko kwenye serikali na kazi ya serikali kambi popote, kambi popote. Kwa hiyo bado tuko pamoja. Mimi nitakuwa wizarani kule, nyinyi mko idarani hapa, tutakwenda tutaendelea kukutana. Bahati nzuri wizara hii idara hii inashiriki kwenye shughuli nyingi za kitaifa. Kwa kwenye matukio ya kitaifa bado tutakuwa pamoja, tutafanya kazi pamoja. Lakini msisahau mimi katibu mkuu. Mimi katibu mkuu. Kwa hiyo tutakuwa pamoja, msio na wasiwasi na muwe huru wakati wote kufanya kazi pamoja. Na baada ya wafanyakazi niwashukuru sana viongozi wa wizara. Dada Hamisa, naomba unifikishie salamu kwa katibu mkuu. Namshukuru sana kwa namna ambavyo tumefanya kazi pamoja, kwa namna ambavyo alikuwa anatusimamia idara ya habari. Wengi hamjui idara ya habari iko chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Ni moja kati ya idara za wizara. Kwa hivyo namshukuru sana katibu mkuu, namshukuru sana naibu katibu mkuu, namshukuru sana mheshimiwa waziri, namshukuru sana mheshimiwa naibu waziri. Niwe radhi kwa kukiuka itifaki, nitakiwa nianze na waziri. Nawashukuru sana wote viongozi wa wizara, naomba unifikishie hizi salamu. Nimefanya nao kazi vizuri kwa ushirikiano, kwa upendo. Naomba unifikishie shukrani zangu nyingi kwa wakurugenzi wa wizara. Tumefanya kazi vizuri, tulikuwa timu moja, tumekuwa wote kwenye management, kitu kizuri. Nashukuru sana sana kwa ushirikiano. Mambo yangu mengi yalifanikiwa kwa sababu nilikuwa nashirikiana nao. Naomba unifikishie shukrani kwa viongozi wote wa taasisi zilizo chini ya wizara. Tumefanya kazi vizuri na nimejifunza mengi ambayo nakwenda kuyatumia mbele ya safari nakokwenda. Na uambie wakati wote viongozi wa wizara, watumishi wenzangu katika wizara, watumishi kwenye idara ya habari na nyewe waandishi wa habari, wakati wowote tunaweza kushirikiana kwa sababu sisi wote ni Watanzania, tunajenga nchi moja. Mimi niko Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na nyinyi mko kwenye wizara hii ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, lakini sisi wote ni Watanzania na sisi wote tunajenga serikali yetu hii moja, tunafanya kitu kimoja. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana wakati wote. Sasa baada ya kusema hayo, mkurugenzi, mengi yatakuwepo kwenye andiko langu la makabidhiano, lakini yako mambo ambayo tulianza kufanya kazi pamoja ambayo utayaona humu kwenye karatasi. Wewe mwenyewe utaona wakati wa utendaji wako, yale utakayoona unaweza kuendelea nayo, that is fine. Utakayoona unahitaji kuyaongezea nguvu, much better, kwa sababu lazima mabadiliko yanapofanyika pumzi mpya inakuja, ni vizuri vitu vinakuwa vinakwenda juu zaidi. Na mimi muda wote, wakati wowote nitakuwa napatikana. Ukiona una jambo lolote la kuniuliza kwenye mtandao, wakati nakupongeza mtu mmoja nikasema nakupongeza bwana, wakati wote ukiwa na jambo niko tayari kutoa ushirikiano. Ah, bwana mwache, usimpe ushirikiano. Ah, sawa, kwani vita? Lakini ndio mambo ya mitandao. Unajua mimi ni mtumiaji wa mitandao. Kwenye mitandao kuna mambo mengi na vikumbo vingi, na kusema kweli na enjoy sana. Mimi kupewa challenge huwa napenda. Napenda sana unapewa challenge kwa sababu wakati mwingine rafiki yangu Masudi Kipanya anasemaga hakuna upuuzi ulio upuuzi mtupu. Kuna upuuzi mwingine una maana. Mpuuzi mwingine anaweza akaja akafanya upuuzi, lakini upuuzi ukawa una maana. So mimi wanasoma na furahi na enjoy, napewa challenge, maisha yanakwenda na ndio maisha yangu yalivyo. Na mimi ni mwana mitandao kaka Mobale. Mimi alhamdulillah, ila sasa huko naona siku mbili tatu hizi nimeona kama napotea hivi kwenye mitandao, maana kazi zinabana. Pigwa kikao kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 4 usiku, hata huo mtandao wenyewe huugusi. Lakini yote ni majukumu, yote ni heri. Kwa hivyo nakukabidhi idara ya habari, ina watumishi, utawakuta kwenye document. Idara ya habari nakukabidhi, ipo kwenye ofisi hii ya muda, iko mipango ya kupata ofisi, utaiendeleza bila shaka. Tulishaanza kupata na eneo kabisa na mahali ambako tutaweka ofisi yetu. Bahati nzuri tumekuwa tukisaidiwa vizuri na wizara. I hope utaendeleza hayo kwa sababu ni mambo mazuri ya wizara yetu.
Na vitu vingine vya kiutendaji ambavyo sio lazima kuvisema hapa, lakini milango ipo wazi na bahati nzuri kazi zetu sisi tunafanya kwa uwazi. Nyingi utaziona, wewe mwenyewe utaona namna ya kuzifanya vizuri. Bahati nzuri wewe sio mgeni wa uongozi.